Ilikulwa.
I know you like teasing, I know you like freaking, I know you sound easy.
Enda sikia vibaya huko.
I wonder.
Ladies and gentlemen, welcome back to our YouTube channel, Mushene ya Wiki. I'm your host, Kennedy.
I'm Lucy Everton.
Hey, Lucy, ulicheki ile SHA venye inatufanyia maneno huko?
We,
Tukiulizia ndo hiyo vita.
we, hadi kukatokea Lioness, SHA Lioness, Grace Njoki.
Mpaka Hapa tunamshukuru sana, at least ameexpose our government. Bana, hii SHA by the way inafanya kazi.
SHA yenyewe ifanye kazi. Najua amesema hivyo akaambiwa na cause disturbance. How do you cause disturbance?
Aje na ni haki yako.
Just to complain.
Na ni health yako ndo unashughulikia. Kwani SHA ni gani? Si ni kusaidia Alafu ukiulizia hii ni disturbance aje?
Health. Alafu unaona venye alitolewa kwa nini? Siku hizi hata si manhandling. Amebebwa na wanawake, police women. Wanambeba hivi. And they're not one. They're carrying one woman. It's like ameiba ama kitu fulani. I thought hata hii measure zenye watu wanatumia kuchukuana, kushikana, iko like nikuambie umefanya makosa fulani, go with me to the station ama report.
Hivyo.
Anapatikana hospitali anakuwa woman handled.
Na ametolewa kwa hospitali. Ni nini yake alikuwa anaulizia.
Eh.
Wewe unajua kwanza by the way ndio ushikwe, lazima uko na arrest warrant. Ukuje niambie mbona unanishika. Mimi nilikuwa nashinda mbona mna abductiwa. Hamjui sheria.
Kwa hivyo ni abduction, hii si kuarestiwa.
Si ndio? Unafaa kupewa kama ni kushikwa, leta nini arrest warrant kwanza. Niambie Lucy ndio ya arrest warrant, twende kotini ni siku fulani. Ndio twende utureport.
So what happens, juu alilipa 10,000 without a case to answer kwa bond ya polisi. Hiyo pesa atarudishiwa ama akubali tu imemtoka hivyo?
Ah, hiyo si ameoshwa hivyo.
Kwa hivyo wash wash ni nyingi.
Njia ni mingi.
Umeona the king of wash wash, Khalif Kairo
Ah, sasa amerudi soko.
ameoga sasa vizuri.
Ameoga vizuri sasa. Yeye hakuna tena kwenda New York sijui kutafuta nini.
Kwa hivyo marafiki, your group ndio inakupanga. Nasikia alichangiwa akachangiwa tu vizuri vizuri, stock ikatoka.
Lakini sasa unachangia mtu kuishi na kwa hiyo lifestyle.
Sasa si wanajua Kenya wanakula wote.
Unaona by the way, hapo pengine kuna kitu unajua, hata kwa kusaidiana kuna kitu yenye mimi lazima ni gain.
Kabisa.
Either yani lazima hakuna kitu ya bure hii dunia. Alafu kuna hii nini scam ingine, msee abati ilikuwa mova nini, alikuwa anajaribu kuportray car dealership kama ni nini inaitwaje, kama ni scam.
Oho.
Wewe unajua tuseme ukinunua gari either ununue cash ama through bank. Sijui ni hire purchase.
Hire purchase ni ile inakuwa extra.
Ama inaitangwa aje?
Ile unalipa extra, hiyo installment ndio hire purchase.
Oh, ama installments. Unaweka deposit alafu oh, hiyo ndo hire purchase. Kwa hivyo bado nakumbuka nini hesabu za oh, so kuna this guy amedeposit do, alafu si anafaa kulipa mamiezi for a period, inakuwa period ya 1 year, 2 years, 3 years, ina depend na package yenye umechukua. So msee aka default for 2 months. Na unajua ukidefault hiyo obvious kwa agreement na kwa wewe rudisha gari, wewe umelemewa na unajua si tuko biashara. So huyo msee alikuwa amebakisha around 900,000 kulipia peke yake, alafu full ownership ikuwa yake.
Yeah.
Sasa jamaa anaenda kucomplain, but mi kwenda kuangalia napata kumbe ndo ako na makosa. Unaona?
What did he do?
Hapana, sasa si wewe ndo ulidefault na kwa agreement na kuaga wewe ukishindwa ukilema na hii kulipia hii stuff Nimecheki magari mengi zikichukuliwa by the way.
Wana reclaim.
Hata gari ikiwa kwa njia sijui wanakuwa na tracker sama nini.
But you see now, hiyo kitu I think ni kitu imekuwa ikihappen. It has been happening. Because you remember I told you, my boss had told me, you do like this. Mimi naenda kwa bank. Nasema niko na shamba, I want to, nataka kulima. Na ununuliwa ni kama bank inakununulia tractor ama lori. Unaenda unapigisha kazi, unapigisha kazi. Si unalipa polepole, inakukatanga polepole. Unapigisha kazi mpaka inazeeka. Sawa sawa, inaweza zeeka hata na mwaka moja na umelipa lipa, then una default.
Sawa sawa. Ukisha default, si they reclaim the vehicle, then wanaiuza tena kwa ile watauza. Na sasa juu gari imezeeka, unadhania watauza bei yenye alikuuzia au ulikuwa umenunua nayo? Si anauza cheaper, unainunua na story inaishia hapo.
Ah, ile obvious itakuwa bei. Kwa hivyo hizi vitu ni ujanja.
Ai, ni ujanja. Hii dunia ni mchezo wa town. Eh?
Hey, hapo umenichanua, mimi sikuwa najua hiyo.
Alafu sasa wacha tuulize, because we are still on those cases ya wash wash na usafi. Azziad, our daughter mwenye alituambia ukipewa utawezana, akashoot into fame, akaishi the life. Tulikuwa tunashinda tumemwona anaenda ng'ambo, sijui ako Australia, sijui ako wapi. Then saizi mi nasikia ati mtu hadi amekopa her friend 400,000, sijui ngapi, ako kwa madeni.
Hey, but hiyo ni fiti ukiwa na ma friends wenye unaweza afford hii hata hiyo 400 bana. Hey, iko sawa.
Ati anakupea loan ya kulipia ndege uende Mombasa for vacation.
Wewe.
Na wewe hapa hivi unataka kuomba marafiki zako 50 bob msumbuane akuweke kwa WhatsApp group.
Ai.
Wacha uwekwe ukiwa unaitishwa 400,000.
Bana, hapo naye hapo nitakubali, lakini bana, lakini unajua mi naweza sema aje, maintain lifestyle yako. Kama wewe ni mse wa 100 bob per day, maintain hapo. Hii dunia hatuendi mahali, lakini ukifika juu
Ay. Oh.
alafu uteremke, downfall inakuwa kuanguka inakuwa very easy, but kuclimb inakuwa very hard. But sasa ukipata njia ya kupanda kwa urahisi, hapo naye fall yako naye ndo inaanguka. Hebu imagine, let's say you have a lifestyle ya 100,000 per day yenye una spend per day, na hii pesa yenye uko nayo kwa mfuko, unaweza nini siku ngapi?
Mi yangu tusiongelelee net worth saa hizi, mi sijafika ya Kabogo, wacha tu tukae hivyo. Hey, but mi nasema this is the life. Ishi life, ishi, piga life venye iko. Kukufa ni siku moja na watachanga kwa bili yako tu.
Lakini sasa mi lifestyle yangu ni maintain na madeni.
Si utaachia madeni, hata Kenya iko na deni.
Na wewe unaniharibu, wewe unanidanganya sasa.
So now Ken, let us talk about venye saizi iko with the government itself. Compensation.
Hapo tuseme iko, lakini we mtu mwenye unafaa kufikia na hiyo kitu, wewe huwezi pata.
Kwani it's another scam.
Kila ni kila area, eh.
Kila area ni ujuane. Hata ukiuawa na ndovu lazima ujue nani atakulipa pesa.
Na bado pia huyu mtu mwenye atakuorganizia hiyo pia lazima yeye ako na share zake hapo.
We someone anaona kwa akaunti yake inasemekana alipewa pesa, lakini wewe huoni kwa account, lakini uko kwa system inasema ulipewa pesa, ukakula pesa.
Si ati Wewe ulipewa, eh.
Sasa hiyo huna hata mguu moja, fisi imekula mguu. Hapa ndovu inaua mtu but you can't kill the ndovu.
Hawezi. Hapo unakamata sana na nini. Ona cheki, umenikumbusha historia huko Makueni, there is a girl sijui ni crocodile ilimkula. Alafu si wa trade, yeye anakuja anasema ati menstrual inafanya uattractiwe na yani ina attract crocodile siku kule. The worst part ilikuwa ni mwanamke anasema hivyo.
Eish, what are our politicians doing? Kwani tunachagua nani? I feel so bad when this female, kwanza leaders, ananiongelelea mimi mwanamke kama yeye, but instead of giving a solution, anapeana, it's like a pun, something funny. He thinks anafanya inakaa kama ni funny.
Na hata hiyo point yenye anajaribu kwa nini kusema hata i make sense.
Yeah. Dark joke.
Na alafu unajua ni mse hii side ingine wasee familia ina grieve. Imepoteza mtoto.
Kwanza mtoto.
Msichana, alafu unakuja hapa hivi unasema sijui crocodile sijui nini.
Guys, hebu tuangalie leaders tunachagua because saa hizi mi nikiangalia venye politics sahii inatukimbiza. Wana leader akisema munahara kwa TV mbele ya umati and everyone is just clapping.
Kwa TV. Ati Unajua Prezo ni kama image ya Kenya. Sasa hebu imagine msee aende mahali ingine alafu asikie huyu msee ujinga anatuambia.
Walitumia pesa ngapi wakituambia hii ujinga kutravel?
Si 180 million. Pesa kidogo, pocket change.
Na wanaenda kupeana ngapi?
We kupeana wapi? Na si washakula.
Bonus wanaenda kupeana bonus ya ngapi? Au
Bonus itoke wapi? Kama
bali ya nini ilitoka, ya majani chai ilitoka, ndio ya miwa tunataka itoke hapo.
Ah, watu wanatupima. Hey. Sasa huyu msee yuko hivi, mi hata sijui, mi siwezi nini, siwezi mtrust hata, sijui hata mbona nilimpigia kura. Iko aje huyu msee ako, ushaiona, ushaiachana na msee na dem, you are in a relationship then uko bitter na ex wako, sijui kama yani yeye msee alikuwa anafikiria akitoa Gachagua ki politically ndo ame nini.
Unakuwa strong.
Sahii sasa ni amekuwa stronger. Si kama venye alikuwa ameachwa. Huyu msee ako na say by the way. Though hata si ati ako na ile tunaweza sema ako na votes, but yeye anaweza mobilize wase.
Aliambiwa he is corrupt, he is tribal, we gave you a job.
Ako lazy, Ukabila. Hebu ngoja kwanza.
So I'm wondering.
Ukabila. Hizi maparastato zote machairman wanakuwa akina nani?
Si ni nyinyi? Si uko kwa serikali?
Nani? Ah.
Hapa hivi tukiangalia Ken ako kwa serikali, ni mimi tu na wewe.
Jina nabadilisha. Niko ofisi ya registrar. Ya, nataka kubadilisha hiyo jina. Watoe tu keep. Hiyo jina yangu ya pili waniachie.
Because now let me ask you. Unafanya mpaka a national figure anaingia IG. Mimi namuona akifanya hivi. Ati ako IG live. Aki complain, amekuwa watu they, you know, politicians see us complaining every day. But wanaona kama tunadanganyana. Then when that thing befalls them, au wanalia bado kwa sisi.
Hapana, iko aje? Ah, sema lose ground kabisa. Yaani unacheki msee chenye si tunaongelea saa hii, hawa wako months back. Sasa hata ground imekataa kabisa. At least huyu msee anaingia TikTok anasema Waithera, sijui nine daughters, sijui daughters wa Mount Kenya, sijui nini. Alafu oh, kuna hii story ya nini, wife wake walikuwa sijui host mahali, alafu wa Mungiki wakakuja kudisrupt, wakasema kichapo huyu inajenga.
Yaani anapigwa na watu wake.
Na watu wake. Ah, wanasema bana, huku tulipa pesa yote. Sasa ile kichapo mzee alipata. So hizi vitu ni kama wasee ulipo.
Oh yeah.
Ah, we cheki, unacheki wakiwa nini Bungoma. Nilikuwa naangalia hiyo nini vida, but naangalia wasee wengi wamevaa tisho za yellow na white. Then baadaye kuna video ilikuwa ina circulate wasee wakilipwa. Mnalipwa, mnaingia, mnaingia, mnaingia. So unajua, so the point is hata watu wenye wako kwa TV ni watu, si watu nini, si genuine. Au unajua kaa kitambo tuseme kama angekuja hapa, kila mtu angekuja amsikie. Ah, siku hizi ni kulipo bana.
Mtoke.
Eh, mtoke.
Unapewa tu 200 200 kila mtu akisonganga.
Eh, alafu budget MPs walikuwa wanapewa mita 5.
Eh.
Eh, we attend tu utapewa mita yako 5.
And they don't have money here. Na watu wanapigwa mita 5 tu kutokea kunidanganya.
Kutokea kudanganya.
It's okay.
Alafu msee ana launch sijui ke nini hizi
Miti za transformer ya KPLC.
Na miti ni yeye ndo ameziiba kwa msitu. Alafu ana launch transformer. Sasa hizi vitu ni gani?
Nini inalaunchiwa of all things?
Kwanza? Hebu Ni yeye ndo anafaa kulaunch vitu kaa hizo.
Transformer hata hatutaki mtu wa launch. Launch a barabara main.
Si hata kulaunch iko aje kama uko delegated kwa power, wewe ndo ufanye kazi yako. Wewe ufanye kazi yako, ufanye kazi yako hivyo. Hata barabara hafai kuja hapo. Engineer ama nini ndo anafaa aende wa
Au politicians wanatuona ile kitu yao.
Yeah. Nilishangaa there was a time parliament haikuenda session. Walikuwa wanangoja huyu msee anaitwa aje? Huyu mwenye huyu engineer, sijui hii university yenye hata ijulikani jina.
Sudi hadi akaingia kwa board.
Ati wanangoja Sudi akuje kwa sababu zile points yenye anatoa. As in parliament haiziendelea bila yeye.
Ai, na ananga point. So what are we waiting for?
Huyo mzee alikuwa anashindwa kusoma chenye atatufanyia nayo kazi.
So what happened? Because tulisema that board, if it's giving out illegitimate things, should be disbanded. Na mbona sikuona hata wakitoa hiyo kitu?
Yes, ndio.
So umeona saa hizi wakati walienda mkutano, the CS walikuwa wanatoa parastatals zenye ziko na redundancy. Wanasema hata pesa yenye ilikuwa inapeana kwa professional boards itatolewa. So I'm wondering, LSK,
Hata EBK mimi niliangalia tu kwa EBK tu.
hizo zote, like most of them hawakuwa wanapeangwa pesa, wana operate from membership fee. Hii ni boards gani hizi watu wanapewa pesa ndio wafanye nini?
Sasa mi hata unajua hiyo ilikuwa ina kama different nini, at least kwa over nini kuangalia shughuli ya kama wewe tuseme kwa EBK, si EBK ilikuwa inasimamia mambo na engineering. Sasa at least hiyo ndio ilikuwa ina govern engineering from kufunzwa nini literature as in sasa yeah, hivyo from ukuwe from beginner student mpaka full engineer.
So it is like it was paying for the schooling.
So EBK ndio ilikuwa inasimamia hizo.
And you now why? Let me ask you, because kwa your statement, if they are paying for that schooling, why will someone need again student, sasa normal student analipia?
Sasa
Acha venye government imepea hii body pesa ndio irun hii vitu yote, unapata student analipia. Our student cannot do actuarial courses ama zile kama venye CPA inakuanga hivyo kwa accounting, like they cannot do it kwa sababu iko expensive, hata hawaifanyi nusu, ati hii ilipe nusu nusu, au they are still paying. So hiyo pesa inaenda wapi hizo?
So ulikuwa unasema hiyo bodi zilikuwa zifai zitolewe.
Ah, itoke, itoke, itoke. Ukiwa ushakuwa professional, you can pay.
But lakini sasa government inaweza manage hizo zote ama wana imagine from
The government wants to remove the redundancy, iweke kwa moja. So mahali wana feel kama role yake imejirudia kwa hii, wanatoa kwa moja. I don't know the problem comes here.
Kama oh, example kama ni ile ya KMPB sijui ile ya Aha, hiyo inafaa kwenda kwa health vitu hiyo.
KMPCB. Hivyo sasa. But the problem comes here. Sasa that's why mi sitaki hata kitu yote iguzwe for now, kwa sababu wanasema wana move, but no one is being fired. Sawa sawa. So are these people going? Anza hapo. And if they're not being fired, kuna wale walikuwa getting old and new appointments hazijafanyika anywhere juu walisemanga walisimamisha appointing. So hizi spaces, pesa imekuwa ikienda wapi? Hiyo ni ya pili. Ya mwisho ni kwamba hata akimove, unaona venye alimove NHIF to SHA, you see they did a new thing completely with new budget. So akimove hii organization A to B, watatumia jina gani? Is it jina A or B or watatumia jina C? If they use a name C, si inamaanisha a new budget?
Alafu alafu unajua shida ingine ni unaekewa mahali hata haifanyi kazi hiyo ministry haifanyi kazi, alafu nyinyi ndio mna group hiyo watu mkuja hapa hivi mfanye hiyo nini eh?
Eish, Kenya.
Unajua kitu moja na politicians, sijui ni power ya constitution walipewa ama ni nini, sijui kikitu tu si behave immortals.
Ah, misuse.
Hata mzee venye anaongea sijui hata gari hazijifungulia. We bana, wewe ndio ulikuwa unatuomba kura hapa, acha mambo mengi. Alafu saa hiyo amekuwa moral police, yeye ndo anafaa sijui kuaddress sijui yani hey, hata nimeshinda.
It's the same juu kwa story. Let us go to the Koome herself, the CJ. CJ amenyang'anywa polisi na mi, unajua, first time I thought like police na judiciary is like one thing. Umeshika? Hata kama roles ni tofauti, ni kama ukuwe principal na walimu, roles ni tofauti, but unaona mko kwa field moja. It's about security and everything. So ukimnyang'anya polisi, unataka ahandle aje cases unalete? Ati unaniambia mtu anaenda promotion. The moment mtu anaenda promotion, don't you write a letter kuambia someone next week these are going for a promotion?
Na hata huyo mtu mwenye unasema ranki yako, we polisi uko huko chini kabisa, alafu huyu mwenye yako unamtolea security ako huko juu kabisa, yeye ndo anaamua.
Si ndio hiyo? Hey, Kenya.
But mi niliona ni more of a diversion thing. Mi nilikuwa naona kuna kitu inafanyika, wanajaribu ku nini
It's true. Intimidation. Intimidation is the word. Venye tu CJ alisema.
alafu unajua Alafu unajua judiciary by the way tufavor raia sana.
Si tukipeleka kesi kama ni university modeling, funding model, wakika nini, sisi tukipeleka kesi wanaikataa, wanaisema sijui iko aje hivyo, yani at least wao ndo wanatusaidia.
Juu unaona sawa, sasa nikashangaa a whole CS ni kama anakelelesha CJ kumwambia ati, "Why are you going to cry to the public? Kwani ungefuata protocol?" Na unaona sasa ame address kwanza IG mwenye anakataa kukuja kwa court case. Sasa kama nakuita court case unakataa kukuja, Wewe unaona kama utahandle kesi yangu?
Unakataa.
Hey.
Alafu unajua, oh, story na hii tena ya abduction. Kuna politician alikuwa anasema ati wase wanaabductiwa wanaenda kwa ma boyfriend wao na ma girlfriend wao. Kashindo, brother, sasa we familia huku iko worried. Wewe unajua sahii Lucy, mi nikitoka hapa, at least people around me wananijua
Kuna moja moja.
Mahali nimeenda. But sasa inafika ile point yenye hakuna msee anajua mahali mi niko. Should I not be worried? Au familia ifai kuwa worried?
Na mwenye anabebwa akionekana.
Alafu wewe na ujinga yako unaniambia ati nimeenda kwa girlfriend wangu ama boyfriend.
You saw that boy from Nakuru mwenye ilisemekana ati alikuwa anavuna flamingo akishow off, alafu anaabductiwa, hadi sahii hapatikani. So kwa hiyo cases za abduction, you see, as much as politicians, unaona Justin Muturi, when the son was abducted, ilikuwa period sisi Gen Z were being abducted. So hata hakukuwa na complain, ilikuwa tunaambiwa ati nyinyi mnajiabduct, watu wananyamaza.
Nakumbuka,
Politician, hata wakati mtoto aliabductiwa, at first I thought ati ni amefanya hivyo ndio to shift like venye tunafikiria. Kidogo kidogo, si unaona venye ameingia kwa kiti akasema aje? Akasema amepiga masimu, mi nitapigia Ruto saa ngapi? Akapigia sijui mkubwa wa CID.
Sijui IG nini, huyo mse wa IG, huyu pia wa DCI.
Then anakosa kuenda mkutano ya ma CS wote. Reason anasema hataki kuwa in a position that is iko contrary to yeye. But sasa people are saying he didn't get formal invitation, ndio maana hakuenda. So my question is, these politicians, mara nyingine tunaambiwa ati ni mara wanataka kufungua party, sijui ameuza party kwa Gachagua, wanataka kufungua new party, ndio maana unaona hizi characters, anataka sympathy votes. Kenyans, let us vote wisely come 2027. Vote na akili.
Sisi ndio tuko na power.
Yes.
Hawa sasa wadanganya ati nini ama nini. But mi huona ukiingia kwa government ni kama uko na clause ya kuna vitu mna sign unafaa kudefend. Ndio unapata msee mwenye ako kwa government akienda kusema vitu negative kuhusu government, au unasikia ni kama anavamiwa na wasee.
Lakini sasa waeke akili kwa mfuko. Yes, wanasemanga saa zingine wanafinywa pesa wanapewa and everything, lakini sasa unaweka akili kwa mfuko kwa nini?
Oh, by the MPs walikuwa wanasema wana overwork, they need to anafaa uongeze pesa.
Hey, sisi tuongezewe tax au waongezewe pesa? Wana overwork wakitupigia kelele. Wana overwork wakifanya nini? Let us go to Trump.
Alafu kuna nini? Kuna hii ratio ya president, the amount the president is getting na GDP ya country. Guess nani ndo anaongoza hapo?
Who is leading? I saw it's Kasongo.
Oh, by the alafu angalia the richest president ni wa Singapore. Na reason ya huyu mzee kuwekwa preso, kwanza haufai kuiba pesa ya raia. Hiyo ukipatikana hiyo ni unauawa. Alafu unauawa public, unashutiwa, yani unashutiwa tu.
Tuletewe hiyo hapa, lakini shida sisi tunauawa kila mahali, hata wakati hauna fault. Ukiongea tu unauawa. But it's okay guys, mimi msinitafute, mimi sina kitu. I'm very poor.
Oh, there was a time mi nilikuwa nashindwa nani anaweza pigia Kasongo kura. So all along najaribu tu kutafuta msee wa Kasongo. But kuna mmoja nilimpata. But huyu msee ni wale wazae. Yeye kwanza ile time tulikuwa na complain mambo na tax. Yeye alikuwa anasema sisi lazima, yani ni lazima serikali ndio irun, lazima tutaxiwe.
Lazima pesa.
Ah, huyo sasa si unamuelewa sasa, at least umejua huyo mmoja.
Sasa unajaribu kutafuta mwingine outside.
Nilipata mwingine kijana.
Sasa mi nimeenda. Mimi nikifikaga mahali sijulikani, huwa na observe kwanza, naangalia, yani kwanza observation yangu ya kwanza, hiyo ndiko observation yangu ya kwanza, nimeangalia wasee wote ni wazee. Alafu kuna mmoja hapo nilikuwa naona huyu mzae ni kama ako na akili, yani ile hekima, unajua uki grow up kuna ile wisdom mtu anako. Nikakaa mi ndio hiyo na scroll simu kidogo kidogo, mzee akasema, "Ruto anafanya kazi sana, naona kila mtu amegeuka, hata mzee alikuwa anatembea, hata yeye amegeuka." Tukamuuliza, ai, mbona unasema hivyo? Akasema huo angali nini ni mafuta saa hii imeshuka. Ati akiingia kwa serikali ilikuwa sijui 250 something, ilikuwa imeshoot. Mi nikamwambia president hakuna mahali huwa anahusika na mafuta.
Hawajui.
Sasa si inabidi sasa namwelezea. Nikamwambia hii mafuta uwe na si yeye huwa anaamua, kuna watu huwa wanaamua bei ya mafuta na production venye iko. Sisi chenye tulikuwa tunalalamikia, mbona anatulizia mafuta bei ghali na kuna options, kuna mahali wanauzia bei rahisi. Kulikuwa na deal ya sijui ilikuwa Saudi ama ni Qatar, government ilikuwa inanunua mafuta kwa bei ghali na kulikuwa na option zingine cheaper.
Oh, yeah, kulikuwa na ile ilikuwa katikati ya Russia, zilikuwa side za Ukraine ya cheaper.
Hizo Cheaper. Government haitaki kuchukua hiyo, inataka kuchukua ile expensive. Na by the way, kwanza mi kitambo wakati ilikuwa 100 bob nilikuwa najua chwani ni ya ndio itufikie, alafu 5 50 bob ni government kitambo sasa. So unachekia hawa sana kula pesa mingi sana.
Sana sana.
So jamaa akaniambia mimi, sisi tunaingia deeper, hatufai kuuliza, hatufai kuenda deeper. Kidogo kidogo akasema mna fertilizer, sijui amepunguza fertilizer. Mi nikamuuliza, oh, unachukua hiyo fertilizer? Wewe unalima? Akaniambia hapana. Kamuuliza, sasa mbona una argue? Akasema ati msee mwenye analima akilima chakula itatupata kwa bei rahisi. Namwambia sasa unalima aje na serikali inapea wazungu mashamba?
Yeah, like keep here.
Sasa unaona sasa Nikajua hapa hivi sasa tuko mahali pabaya.
Land grabbing.
Nini sahii hii Gen Z na Gen Alpha at least hawa wanaweza sikia nini, kuna ile, but hawa wazae kuwaelimisha kitu ni ngumu sana.
So now
Oh, ndo hii story na oh, umecheki umecompare minister wa ICT wa Rwanda na wa Kenya?
Sija compare. Unaona iko aje? Juu mimi hata siwezi compare. Minister wa huku hatajui anything kuhusu ICT.
Oh, acha nikwambie huyu mzee merit yake ya kupata hiyo kazi ni kwa sababu ako na watoto.
Why?
Hivyo tu. So hata argument yake sijui parenting sijui nini.
Aish.
Oh, so alikuwa anasema ati uko na tu vitanda mbili, moja ni ya tu, sijui uko na two bedrooms, moja ni ya wazazi na ingine ni ya watoto, na mtoto ni sijui 9 years na 7, girl and a Boy.
Boy.
Alafu anatuambia tujijazie hapo na hii ni mzee wa ICT. Ukicompare na ule wa Rwanda, anacompare AI na GDP ya nchi na sisi nini raia venye itafanya at least wa move forward. Sasa hata huyu mzee sijui kama anajua AI ni nini ama anafikiria ni artificial insemination.
Ai, labda ni hiyo anafikiria ni hiyo, because why? Why? Why would you say AI is that?
Au jamaa. Huyu jamaa aliuma nje. Alafu unacheki historia ya nini hii ya Gachagua, wakati waliguza mlima walijaribu kuirebuild. Hujacheki hawa wasee nini kina Mutahi Kagwe, kina huyu Kabogo, Nderitu Muriithi, ni kama wanarudishwa at least mountain ikue.
Wamerudi. Ikue a new Murima ikue. So now let us compare Trump kwa USA and Kenya. Tuliona inauguration. Uliona the billionaires wenye waliattend. Mi sikuona yetu ikiattendiwa hivyo. Uliona the previous presidents wenye waliattend. And if they say something that concerns the people of US, wanasimama, they clap.
Kwetu siku ya inauguration people walikuwa wanasimama, anatusi president mwenye alikuwa, anatusi huyu. Hata hatukupewa any hopes hiyo siku wakati watu wanaweka, unajuanga ukileta new leadership atudanganye 1 2 3, hata kama hatafanya, hatukudanganywa. Tuliambiwa tu huyu ni mbaya, tukatusiwa hivi live live, hiyo vitu ikaisha hivyo.
Sasa alafu huyu msee Trump chenye amefanya na 3 days, huyu msee Kasongo in 3 years hajafanya kitu yote. Kwanza kitu ilikuwa ina issue inasumbua US just recent before kuwe preso officially, ilikuwa TikTok. Alafu akaban saa hiyo vita ya Ukraine na Russia nafikiri imeisha.
Kwanza TikTok ilikuwa under nani? Ni ya nani?
Ilikuwa CEO ni ya Mchinku. Oh, so alikuwa anataka wanaambia huyo Mchinku auze ama ifungwe, naye akakataa kuuza.
Oh.
So sasa ndio wakasema waiban, but sasa juu ya freedom ya raia, freedom of speech, ni kama ika go through na nini na Trump.
Then akanini the first executive order, southern border ikafungwa, immigrants wote, na unajua hiyo ni side ya Mexico, walikuwa hakuna kuingia huko kama uko illegal. Waliambiwa, walipewa siku ngapi ama ni wiki watoke America kabla wajafukuzwa. So now the police is asking people to give them ideas ama information of people wenye wako mahali legally. Then Kenyans, Kenyan my people, kwani hii pesa ilitufanyia nini?
Opportunity, opportunity.
Wana snitch, wanasema wana snitch wenzao ati wamekuwa hapo illegally, then wanalipwa pesa. Gay people wamesema gay, transgender, hizo vitu zote hataki huko.
Also Trump alisema na recognize sex mbili, male and female. Alafu sasa kwa wase transgender na hii sijui ma LGBTQ sijui manini, hata siku hizi wameongeza sijui ni ngapi.
Inakuanga this day hata
Sasa wase watapelekwa kwa nini za males?
Wote.
Eh, si ndio?
Na sasa kama ulikuwa female?
So ni female aje? Ya, tunajua male and female. Oh,
Ah, sasa kama unawapeleka male na kama alikuwa female, eh.
kuna transgender female.
You see now also you don't understand transgender.
Ah.
So sisi wote hatuelewi transgender, Transgender iko nyingi.
Kuna ingine ya kujiwekea.
Kuna ile yenye iko na two parts. Sawa sawa, and one is masculine to the other one, ama feminine to the other one.
Ah, huyo ndo ataenda.
Sawa sawa. Then kuna ile me I'm just a man but I identify as a woman. Ati I feel my inner everything is women. Ama I'm a female but na feel mimi ni mwanaume.
My inner child.
Hiyo sasa ndio unaona hizo vitu inatokea hapo hivyo. So you find this people hata change the part, but dressing and everything atakuwa hapo.
So unasema weka uko na hii part.
And you see now Kenyans, gay men especially, walikuwa wanatokanga Kenya wanapata ma green card through that.
Enda.
Sijui kwa nini wazungu wanapenda hizo vitu, but it's okay. It's okay. Everyone to his or her thing. So hiyo ni ingine, but kama hata Pope mwenyewe alisema anataka, amesema gay people can be fathers. So people are asking, can those fathers consummate a marriage? Can they, atafanya marriage ikubalike?
Eh, hiyo statement yake ilinishangaza. So inamaanisha hii kitu imekuwaga all along.
Yeah. So hata mimi nashangaa wale watoto wana complainingi wamerepiwa, the altar boys.
Na
Hey!
Mi cases kai yenye nimesikia ni kwa news na sasa bado nilikuwa mtoto.
Na unaona ni uongo tu.
Mi nashinda yani ka priest na vitu kama hizi.
Mi naheshimu priest.
But sasa the time nilienda deeper into nini, into this thing, nikakuja kuona, nikakuja ku realize how immoral these guys are in the name of the church. Kuna nini inaitwa aje? Kuna burial, kuna cemetery ya unborn children wanaita fetus. Ilikuwa imejaa
Itakuwa fetus ama itakuwa embryo?
Embryo, hizo ndo zilikuwa zimejaa, na ni mahali kwa environment ya church ya missionary yani hivyo.
Itakuwa embryo.
So mi nikajiuliza maswali mingi sana, kwenda kufuatilia hii story, napata kuna mahali unachikia majamaa wenye wanaga male wa qualities, characteristics, yani msee ako mslim, ana ndevu, alikuja aliadoptiwa na masisters kidogo kidogo, jamaa ndio hiyo ameanza kugrow.
Akakuwa mkubwa ama akajoin usista na bado sasa alikuwa na relationship na masista hapo, na mkubwa wa masista hapo alikuwa anajua.
So anakuwa sister.
Eh, mpaka wasee walikuwa na complain,
So ukimwangalia unaona ni female but ni male.
Eh, mpaka inaitwaje, congregation ina complain, inasema, "Na huyu sister ni aje?"
Anakaa funny funny.
Voice yake imebadilika nini, wanasema ni hormones. But oh, eventually what happened, jamaa alichukua mmoja, one of the sisters, akamuoa, wakasare hizi vitu.
As a Catholic guys, sisemi kitu, we don't judge.
No, we don't judge.
We listen, we don't judge.
Alafu kwa kadho sis kunakuwa na confession. So hizi vitu zote cha muhimu ni confess.
Yeah, we listen, we don't judge. So now Trump has said they are withdrawing. USA is withdrawing from WHO. Nani wanateseka? Unaona kama ni America?
Si ni sisi tumezoea, we are the beggars. Omba omba. Yaani mi hata sijui, by the way, do we really need nini, loans kutoka nje ama hizo fundings ama hizo, oh, yeah, pesa ya kubeg inaitwa aje?
Venye Kasongo anaweka we need.
Pesa ya kubeg inaitwa aje?
Mi hata sijui ni gani una beg, unalipwa kubeg. It's like waliweka tradition hadi ukumbuki ile time ya Raila akiwa opposition, ati ameweka opposition juu analipwa pesa na western country, so anaendelea kuwa opposition analipwa. Like we're so used to getting money from outside until we can't move forward. Juu unaona sasa WHO ni kitu ilikuwa inasimamia health and everything. US as a major donor that is funding that. Ikijitoa, ile vaccines zilikuwa zinafanyiwa testing and everything. Are you sure tutazipata sisi wenyewe? Ama tutapata sasa hii ya Bill and Gates yenye mi nasikia Laikipia tunaletewa sasa vaccination ya wanyama? Hatutaki. Mi sijui kwa nini ni mimi peke yangu nasema hatutaki.
Oh, before tuende kwa WHO, kulikuwa na outbreak ya foot and mouth side ya Northeastern.
Ama
Oh, so tuende kwa WHO. Inamaanisha serikali inafaa itafute donors mahali ingine. Lakini hebu ngoja. Tunajua foot and mouth inaharibu nini mang'ombe, si ndio?
Eh.
Tunajua kila kitu. Mbona tusijiundie? Hakuna ministry ya nini iko wewe iko yenye na deal na hizo nini ma vaccine?
Ministry. Si iko, ni KEMSA. KEMSA.
Ni KEMSA?
Eh.
We, hiyo si Oh, ndo.
KEMSA si ndio hiyo? Si madawa peke yake, si ni vaccine. Ukumbuki vaccine ya COVID ndio ikakuwa na ile saga ya COVID.
But hiyo si ina supply.
It's not supplying. They get wanasimamia kila kitu from kama hivi, kuna testing, unajuanga ile testing, getting from mahali itagetiwa na distribution. So in short it's like everything.
Na production? Oh.
Eh, si kuna wale wanafanyanga kwa lab iko hivyo.
Oh, by the Oh, KEMRI hiyo ni ya
Ni kama KEMRI, so iko under KEMSA bado.
Oh.
Eh.
So sasa tunahitaji bado hiyo ya WHO.
Bado tunahitaji because si mumekataa miti shamba.
Hapana.
Mimi nilikuambia nikuuzie dawa ya homa hapa au unataka kwenda kumeza cetirizine. You have already refused for me. Sasa wewe zoea WHO inaenda. Eh.
Hapana, lakini hii idea ya kuombaomba vitu, bidhaa tunafaa kustick na mitishamba. Si ndio?
Yeah.
Kwa sababu hebu ngoja, kuna hii nini, unacheki homa, kuna cetirizine na Piriton. Sijui mbona wewe zinaambatanisha zote mbili mara.
Piriton ulale. Cetirizine ya kukata.
Kukata. What if tuendee vitu, homa inakuwa virus, ndio?
Homa, eh. It's a viral.
So tunafaa kuendea Tunafaa kuendea chakula gani?
Haitaisha. Ndio deal nayo kwa sisi watu wa miti shamba. Ah, my friend, ginger. Unapiga kandimu kidogo kidogo kwa umbali. Vitu kama hizo. Ukiwa na pressure, lemon grass. Chai unatengeneza tu ya lemon grass kidogo kama dakika moja tu. Aya, ukisikia unasikia nauseous nini, eka rosemary. Hivi vitu yote, lakini people will pay me for this, so acha wani consult.
Oh, by the way, ndo tu avoid mambo na kubeg sana.
Eh.
Oh, by the way, kwa sababu WHO kama sahii wamekataa, sisi inamaanisha aje?
Sasa inamaanisha now we'll have to go, maybe tunaweza enda China, Lakini kama unaona president wetu hakuenda inauguration this time, sijui atasalimiana aje venye alisalimiana na Biden. I think he has not gone because he was forbidden.
Hapana, hiyo ilikatali
He was forbidden. You remember every time na Kamala and everyone.
Si ni ile nini agenda alikuwa anajaribu kuiweka. Alafu by the mi na personally mi naona afadhali hivyo Trump alishinda.
Yeah, hata
Kwa sababu kama ingekuwa Biden, sijui tungekuwa tunaishi aje, kwa sababu hiyo vaccine hiyo ingeenda through, hata ingejalisha venye sisi tungeamua, but ingekuja tu, pesa ingekuwa inatolewa. Na sahii oh, by the Trump, oh, kitu moja nilishangaa na Trump akisema anakubaliana na hiyo nini ya Kenyans kwenda Haiti, Kenya Police. Hiyo ndio ilinishangaza sana by the way. Mimi nilikuwa
Si anataka service.
Mimi nilikuwa nafikiria ata reject the whole idea.
Ah, mi nikikupea service na sikulipi.
Oh, so
Aya, si tuanze hapa, tuanze first point. The government said watu wakienda Haiti they'll be getting some funding. So you remember? Then police wakati walikuja walisema aje? Hawajapata any payment ama wanapata iko slashed. So kama Trump ni mjanja, si I'll support mkuje. Mimi nikiwalipa nusu venye unalipa watu wako.
Oh, nimeget. Oh, so ideally ni US ndo anafaa kuwa hapo Haiti.
Yes.
Oh, but anapata cheaper labor.
Wana combine wote.
Oh, labor bana, labor.
Ndio hiyo sasa. So now as we wrap up, let's talk about these Nigerians. Nigerians walikuwa con artists. But sasa sisi Kenya ndio the deal. Kenya na con aje Nigeria deal ya jet 150 ni 154.
Nilicheki 12 million ndo ili.
12 million. 12 million wewe unauzia Nigeria jet unatoa wapi? Ama ni Jumangu alipewa jet?
Alafu unapata huyo mse mwenye anamcon, huyo hata akona ya bando siku ile.
Amechapa. Like
Ndio ilinishangaza sana. Wewe unajua kwa nini? Kwa wash wash.
Unang'ara.
Alafu Kenyans, Nigeria wanakuwaga top. Yeah, in fact ndo number one. Ma Nigerians wameanza kuwash wash kitambo. Nakumbuka zile za sijui Prince. And Prince.
Ya Prince. Hiyo Prince ilikuwa ya Saudi Arabia.
Ama wa Nigerians kitambo.
Ilikuwa wa Nigeria.
Walianza na Prince.
Walianza wa Nigeria ama Saudi Arabia?
Kingdom.
Ilikuwa Saudi Arabia ki Prince. Na ni Mkenya wa Kenya kadhaa ati gold scandal. So sisi tumekuwa tukiuza gold. I think it's because we produce it. Juu hata Turkana there's some sediments of gold. So mimi nikikwambia nakuuzia gold na inatoka Africa.
By the alafu by the nini gold hupatikana kwa riverbeds, ndio?
Yeah, iko kwa riverbeds. Unaweza endanga uanze kutoa. Shida ni when Kenya was doing testing ya ground kujua where the minerals is, it doesn't report kwamba ziko. Inaweza gawa iseme ile yenye iko common ndo atasema iko, hizi zingine hawezi sema. Then anatafuta contractor wake, anatafuta ile license ya minerals, huyo anapiga hiyo kazi. Akishapiga hiyo kazi, si anakula. Wewe utaisema kulikuwa na gold hapo na muliandika hadi kwa gazeti hakuna gold.
Bana.
Rap, rap.
So alafu oh, ushaikoniwa? Mimi nishaikoniwa na South Africa. Oh, kwa Africa nini? Wase macon artist ni Nigerians, South Africans, then Kenyans. Na Kenyans sio kila mtu anaweza kukon. Ni Bomet tu, ni wase wa Bomet na ni mse wa Keep. Hivyo tu. But hao wengine wanakoga shallow sana. Huyu mse, oh, kuna mse alikuwa anajaribu kuniscam by the way. A friend of mine, I don't really share numbers, but nikampea. Kidogo kidogo napata a different number na picha yake. So msee ndio huyo ameniambia sijui nini. Yaani anani
Haiko ile wanasemanga wanahackiwa WhatsApp.
Ah, si hiyo kuhackiwa. Huyo kwanza ni namba ya Airtel.
Si wanasemanga wamehackiwa.
Hakuna.
Then inatokea.
Alafu msee, si unajua ni picha yake ameweka. Kidogo kidogo ananiambia, "Hey mazee, sijui kama umepata ile nini ya Promotion fulani.
promotion."
Ati nani ya Coca-Cola. Kamwambia, "Brother wewe." Ikabidi but alinicheza lakini hakuniweza. Next time ajaribu trick mpya.
Ah, mi nakoniwango but juu hata mi nakulanga mahali, we move on regardless.
Ah, mi hawezi nikon bana.
Ah, Si ati individual ile ya face to face. Si hiyo hiyo ya WhatsApp hiyo ati umeifanya nini. Ni vitu unacheza ile unachezanga unakula pesa, unakula ile mawashwashi yangu. Unakula unakula pesa, then ikifika time fulani inakukula.
Oh.
So me I keep forgetting kufanya reversal. But from today nimewekanga reminder, reversal. I can send you money and still reverse. Hata kama I owe you. Ndio nisikie tu roho vizuri. Alafu sasa nikupee cash.
Also, si tumemaliza show ya leo, alafu tupatane hii wiki ijayo.
Same time. Subscribe. Ni kusubscribe ama watu follow. Watufuate fuate hapo. Thank you guys.
Sasa tupatane wiki ijayo. Kuna pyramid ingine scheme, but hii ilikuwa sijui ni more.
Legacy TV.
Amazing content.